Kwa namna ambavyo umewafungua watu mbalimbali na kuwaponya majeraha yao. Tunakurudishia heshima na utukufu wewe Mungu wetu na Baba yetu. Tazama sasa ni wakati mzuri ambao Bwana tunakwenda kusikia maneno yako, maneno yaletayo uzima na afya katikati ya mioyo yetu. Tunatamani tena Roho Mtakatifu akaendelee kuwa mwalimu katikati yetu, nami niko tayari kuyanena maneno yako tena, ukanitumie kwa asubuhi hii ya leo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote na tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante, unaweza ukaketi taratibu. Baada ya kuketi, naomba fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 16 na mstari ule wa 21 hadi 31. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Biblia inasema Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho, wakateremka na mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu waliomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samson ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samson atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu, waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samson alipocheza. Samson akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samson akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, mmoja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Basi wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti, pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu Aliyewaua wakati wa kufa kwake walikuwa ni wengi kuliko wale waliouawa wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakatwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Bwana libariki neno lake. Tumesoma mistari hii takriban kama mistari 10. Asubuhi hii ya leo ningeliomba pia unipe moyo wako, unipe na masikio yako na akili zako. Tunataka tujifunze somo linalosema madhara ya uzembe wa kiroho. Madhara ya uzembe wa kiroho. Madhara ya uzembe wa kiroho. Tunapozungumza habari ya madhara ya uzembe wa kiroho, kumbuka tu kwamba kama Mkristo uliyeokoka, usije ukasema uko imara na ukashindwa kusimama katika maeneo yafuatayo. Nirudie tena. Kumbuka kama Mkristo uliyeokoka, usije ukasema uko imara na ukashindwa kusimama katika maeneo matatu. Maeneo haya matatu, jambo la kwanza, usipokuwa makini. Na tunapozungumzia swala la umakini, wengi wetu wameangukia pabaya kwa kutokuwa makini. Na asubuhi ya leo ningelitamani niseme kwa kanisa lote, tunapozungumza swala la umakini, kwa mfano, uwe ni jinsia ya kike ama ya kiume, inawezekana wa jinsia nyingine akakuomba namba ya simu na hata hamna mazoea nayo, na kutokuwa makini ukajikuta unampa namba ya simu mtu wa jinsia nyingine. Na kwenye mtego huo watu wengi wamejikuta wamedondokea mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa umakini. Asubuhi hii ya leo tunapojifunza habari za Samson, tunaweza tukasema kama tunavyoweza kusema, lakini kuna mambo ambayo tusipokuwa makini yanaweza yakakukamata ama yakatukamata. Jambo la pili, kuto kujitoa dhabihu ama kujitoa dhabihu kwa kitu usichokuwa na uhakika nacho. Tunaposema kujitoa dhabihu kwa kitu ambacho huna uhakika nacho, miongoni wetu wamejikuta wako mbali kwa kitu ambacho walijitoa dhabihu. Najua mnajua ninaposema dhabihu. Mara nyingi tumekuwa ni wepesi wa kushajadia mambo ambayo hatuna uhakika nayo. Pia Samson hicho kilimkuta yuko mbali. Na sisi Mungu atusaidie sana. Mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi. Yapo mazuri na mabaya yanayoweza kuzungumzwa juu ya taifa letu. Ayamkini miongoni mwa Wakristo waliookoka anaweza akajitoa dhabihu kulishajadia jambo ambalo haliko sahihi na ukajikuta uko mbali. Ndivyo ilivyomkuta hata Samson. Jambo la tatu, kujitumainia mwenyewe au uzoefu. Nyakati za leo tuna Wakristo miongoni mwetu. Ukristo wao umejengwa kwenye kujitumainia yeye. Nadhani mnanielewa kujitumainia. Yaani hanaambii mtu kitu wala simsikilizi mtu kitu. Mimi mwenyewe ninamjua Mungu wangu. Samson ilimfikisha mbali. Samson kuna wazazi wake waliongea naye akagoma. Kwa nini? Alijitumainia mwenyewe, na kujitumainia kule kulikuja kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya Wafilisti. Matendo mengi yalitendeka juu yake, akajisahau, akajitumainia. Sijui asubuhi ya leo umefikia kiwango gani mwenzangu, hadi ukafika mahali unaona wewe ni wewe. Samson ni mfano mzuri wa kujifunza. Haya mambo matatu ambayo tumeangalia ni kama utangulizi wa hili somo ambalo nataka tuangalie hapa. Kumbuka, uzembe wa aina yoyote ni adui wa maendeleo yoyote. Uzembe, kumbuka, uzembe wa aina yoyote ni adui wa maendeleo yoyote. Ninaposema yoyote, iwe ni shule, iwe ni katika huduma, ukiingiza uzembe wowote kwenye eneo lolote, madhara yatatokea. Ukiruhusu uzembe kama uko shuleni, maana yake utafeli kwenye hayo masomo. Kufeli kwako sio kwamba una akili, una akili, ila uliruhusu uzembe wa aina fulani. Hakunaga mtu asiyekuwa na akili, kila mtu ana akili, ila sasa zile akili unazishughulisha vipi? Ukiruhusu uzembe, hata kama unafanya kazi mahali popote, iwe ni serikalini, uwe umejiajiri, iwe ni kwa mtu, muda sio mrefu utapoteza hiyo kazi. Unapoteza kazi ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uzembe. Tuna mtu mmoja wengi hawamfahamu, ila Nelima anamfahamu.
Yule mhehe alikuwa anakaa ITC, mke kaacha Morogoro. Saa 1 anatakiwa awe kazini, yuko Njui.
Lakini alikuwa karibu na wananchi. Hawakuangalia kwa sababu yuko karibu na wananchi, kwa sababu ya uzembe. Mnyalo alifukuzwa kazini. Sijui kama mnanielewa. Hili somo linahusisha kiroho na kimwili. Amina watakatifu.
Hata wale wanaofanya kazi kwa watu binafsi, ukisikia anafukuzwa, maana yake kuna uzembe. Maana yake uzembe waweza kumkamata mtu yoyote kama hutakuwa makini, na hasa nyakati zetu tulizo nazo. Na kwa kweli Mungu atusaidie pia utumishi wetu ili upate kibali na heshima mbele za Mungu. Kuna mambo kama matatu. Jambo la kwanza ni lazima unatakiwa ujitume. Maana yake kama hutajituma kwenye utumishi wako, ni wazi kwamba utashuka. Si masuala ya kujisikia kwamba sasa nifanye ama nifanye kwa sababu sina jambo la kufanya. Ukitaka matokeo yawe mazuri ni lazima ukubali kujituma. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Nadhani mzee kiongozi hapa ni, nadhani mzee kiongozi, nadhani kama sio mwalimu Washirolo amesema Jumamosi tutakuwa na maombi hapa alfajiri 11. Akasema wengine wanachelewa. Akatoa mfano kwa mfanya biashara, hususan unalangua nguo kwenye soko la Ilala, wanafunga mwisho ni saa 11, saa 12, saa 12 asubuhi wamefunga lile soko, bei inabadilika. Na mimi niliwahi kwenda miaka hiyo nikiwa mwenyekiti wa vijana, tulibuni mradi wa vijana wa kununua nguo, mashati, suruali. Ilikuwa natoka Kibaha saa 8 usiku. Nini natafuta faida. Juzi pia tulitakiwa kuonana na daktari pale Mloganzila. Wakasema mchungaji, natakiwa uwahi sana. Usipowahi kuna foleni sana. Na nyie mnaelewa, si ndio? Ndugu, tumetoka huko karibu saa ngapi sijui. Tumeamka saa 10. Oga wa haraka haraka. Pamoja na kuwahi, Mogasa anaelewa.
Ndugu, tulikuwa watu wa sita. Mimi nafikiri nitakuwa wa kwanza. Kuna watu wanalala pale. Sasa wa sita, bahati mbaya tumeenda kwenye foleni ambayo sio yetu.
Saa 1 anasema hii nyie sio kitengo hiki.
Shukeni chini, si tumepanda hadi gorofani. Ikabidi tuwe wapole. Sijui umenielewa?
Halo? Lakini point ni kwamba tuliwahi, si ndio? Si ndio? Si ndio?
Nataka ujiangalie uzembe wako wewe uko wapi? Mbona kwenye mengine hatui wazembe? Halo? Miaka ile ya nyuma wafanyakazi mnakumbuka, mishahara ikitoka tulikuwa tunaenda kupokea dirishani, na watu walikuwa wanawahi karani, mhasibu asiondoke, ni muwahi muda wa kazi. Kweli sio kweli?
Nyie mlioajiriwa sasa hivi hamjui, si umeingia kwenye digitali zinaingia zenyewe kwenye akaunti yako.
Wenzenu zamani walikuwa wanawahi kwenye dirisha la mhasibu. Hakuna anayechelewa.
Nataka ujitathmini mahali ulipo, Nini? Kuna mambo baadhi, mambo ya mwilini tunaweza tukayapa kipaumbele na mambo ya rohoni tusiyape kipaumbele. Maana yake kuna uzembe fulani ambao unapita hapo, na madhara ya uzembe unaweza ukakamatwa na vitu vingine. Nimesema mambo matatu, kumbe ni mawili. Na jambo la pili, na tusiendekeze uzembe wa aina yoyote, ili utumishi wetu upate kibali na heshima mbele za Mungu. Tusiendekeze uzembe wa aina yoyote. Ninapozungumza swala la uzembe wa aina yoyote, maana yake usikubali kushindwa na jambo lolote linalohusiana maisha yako wewe na Mungu wako. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Maana yake huyu hakuruhusu uzembe. Jambo la tatu, na ili tusiendekeze uzembe, kuna mambo matatu. Ili tusiendekeze uzembe, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni lazima uwe mtu wa kusoma neno la Mungu na maombi. Haya mambo kuna wakati tunaishiwa. Unapojaribu kufuatilia hadithi ya Samson, tunapata hadithi ya kwamba alikuwa akipiga, akimchana mwana simba, aking'oa yale mageti. Biblia haituambii aliomba ama alisoma neno. Sijui kama mnafuatilia vizuri. Na huu uzembe unaweza ukawakamata ayamkini hata watu wengi nyakati za leo ambao wako kwenye huduma. Huduma yako ili iimarike na iwe baraka, soma neno la Mungu, pia umuombe Mungu. Usifurahie hivyo vipawa, usifurahie hizo karama tu. Kuwa rafiki wa Mungu kwa kusoma neno, kuwa rafiki wa Mungu kwa maombi. Maana usipokuwa msomaji wa neno, usipokuwa mwombaji, ni kuhakikishie uzembe wowote waweza kukukamata. Uzembe namba moja unaweza ukakukamata kwenye uzushi, kwa sababu husomi neno la Mungu, hujui neno la Mungu linazungumza nini kuhusiana na wewe, na kwa sababu hauna maombi, hata nguvu za Mungu hazimo. Ila una kipawa fulani, una karama fulani, lakini tunataka mlindimo wa nguvu za Mungu. Na haya yanataka uamuzi wa ndani ya moyo wa mtu. Na Biblia yangu inaniambia yote yanawezekana kwake aaminie. Imani kwanza. Hatuwezi mambo kwa sababu tuna kitu. Tunaanza kuweza pasipokuwa na kitu. Miongoni mwa washuhudiaji hapa amesema miujiza ilitokea walipochukua hatua. Maana yake pasipo kuchukua hatua hakukutokea muujiza. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, usiogope, songa mbele. Unaona hauoni, weka imani ya kwamba vinatokea. Amen. Jambo la pili, ili tusiendekeze uzembe, kwani ukiendekeza uzembe huleta madhara ya kutisha.
Maana yake ni nini? Kama kuna watu wanakutegemea, walikupa majukumu kwamba ufanye 1, 2, 3, na wewe hukufanya kwa sababu ya uzembe wako, I say ni mbaya. Amina watakatifu, ni mbaya. Na hapa nimewapa mtihani nyewe wanaume, nione. Na kwa bahati nzuri wanaoongoza kuto kutimiza michango yao ni wanawake. Jamani, wamesema ni wanaume. Wanawake jipigieni makofi. Kwa hiyo na mimi nimewapa sasa, huko ndo msomane, msaidiane. Na kwa kweli na mimi nikisoma kule, wanaume ni wazoefu, miaka nenda rudi. Kama isivyo Mwenyezi Mungu, safari hii okoka upya, simama imara, sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatutaki kufanya kazi ya Mungu kwa uzembe uzembe. Ndio maana mambo makubwa hayatendeki, mambo makubwa hayatokei. Miaka nenda rudi, uko hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna uzembe mahali. Tusiendekeze uzembe. Amina, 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 amina. Jambo la tatu, ili tusiendekeze uzembe, na madhara haya yanaweza kumpata mtu yoyote asipokuwa makini. Kwa mfano wa mtu mwenye upako aliyefanya mambo ama makosa matatu. Halo, unamjua huyo mtu mwenye upako? Ndiye huyu tunayejifunza Samson, jamaa lenye upako, jamaa lenye nguvu, lakini alipoyakosa hayo mambo, shetani haangalii upako wako. Amina watakatifu, amina watakatifu. Samson alipoyakosa hayo mambo matatu, ukisoma ile sura ya nadhani sura ya 14 14 ya 1 hadi 3, Biblia inasema Samson akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke huko Timna. Ay. Hey. Mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Mstari wa 3, ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samson akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Huyu ni mtu mwenye upako, lakini neno hana wala maombi. Ana upako. Ngoja tusome na sura ile ya 16 kwanza, mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia inasema ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja kati Katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumkamata tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila kitu au kila mtu fedha 100,000. Ay, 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 ay. Sijui unapata hiyo story. Kwa ufupi ni kwamba tunajifunza Samson kumpenda yule mwanamke haikutokana na Samson, ila ilitokana na mitego ya Wafilisti. Maana yake Delila alikuwa ameandaliwa ili amnase Samson, na Samson bila kuelewa kwamba ninawindwa, hakujua.
Naomba nisikilize kwa makini.
Biblia inasema Samson alipomuona Delila akampenda, na Wafilisti hawakumpelekea mwanamke ambaye hana mvuto, na wakamwahidia yule mwanamke kwamba ukifanikiwa kujua nini siri ya Samson, tutakupa pesa kila mmoja 100,000. Ahadi anaahidiwa huyu mwanamke kwa sababu ya kumtafuta mtu wa Mungu mahali fulani. Sikiliza, kwa neema ya Mungu Samson akaenda.
Nadhani utamaduni wao unafanana na wa kwetu. Si ukitaka kuoa lazima wajulishe wazazi, si ndio?
Samson akaenda kuambia baba yake na mama yake.
Wale jirani zangu mnakumbuka, kuna msiba ulitokea hivi juzi. Wakawa wanagombaniana wazike hawa Kikristo, hawa wazike Kiislamu. Wanasema huyu ni Muislamu wetu, alisilimu wakati wa kuoa. Lakini wale wa upande wa Ukristo waliwashinda. Wakasema alifunga ndoa wapi? Mahali fulani msikitini. Ndugu upande wa mwanaume nani alikuwepo? Mmoja akasema alikuja mdogo wake, mdogo wake mwite aje. Sasa mdogo wake alizungumza vizuri. Akasema mimi kaka alinieleza jioni, kesho yake harusi, anasema anafunga saa 6. Na mimi nilikuwa na kazi zangu. Nikamwambia nikiwahi nitakuja kwenye hiyo harusi. Ana mama yake, ana ndugu zake wakubwa, hakuwaeleza. Jamaa alipohangaika kwenye shughuli zake, sasa nilipohangaika nikasema niende kwenye harusi ya blaza. Asema mimi nikakuta tu wako kwenye sherehe, kwa hiyo ndoa ilivyofungwa mimi sikuiona. Mmoja akasema huyo sio shahidi, kwa hiyo hakuna ndugu aliyekuwepo. Upande wa Kikristo wakashinda, wakazika. Sasa waliposhinda, jamaa wakamtoa mtoto wao wa Kiislamu. Anasema hapa hamna hela, tuondoke. Naye mwanamke kwa ujinga akaondoka. Sijajua wewe ulipoamua kuoa uliwaeleza wazazi wako? Halo? Na shida na nyie mabinti mnaoa, mnakubali kuoana huku huku, hata wazazi wa mwenzako huwajui. Na kama huwajui mwambie akupeleke. Unanikodolea macho, ni kweli? Maana wengine hapa toka muoane haujawahi kupeleka mkeo nyumbani. Yupo hapa ambaye hajawahi kupelekwa. Wewe mwanamke, nyoosha mikono chini, usinyooshe juu, mume wako ataona. Yohana, umempeleka kweli? Amen. Umeokoka. Halo? Halo? Na wewe mwanaume nenda kaone wazazi wake.
Samson akawaeleza baba yake na mama yake.
Wazazi wake wakamwambia, mtoto wetu, inakuwaje uende kwa Wafilisti hao wasiotahiriwa ukaoe huko? Kwani huku kwetu hamna miongoni mwa ndugu zetu. Noti hapo. Kwa tafsiri rahisi, maana yake kwetu sisi leo, unapotaka kuoa ama kuolewa, olewa na mtu ambaye analandana na imani yako. Narudi kwa wazazi. Wazazi wakashauri, mwanetu hapana, acha. Majibu ya Samson anasema, mimi nimemuona anapendeza. Yaani ingekuwa ni Biblia inarudiwa, ingesema alimuona kwa macho, kwenye macho anapendeza. Akasema mimi siwezi kumwacha. Wapendwa, nataka niseme na nyie, wengine wazazi wenu wako mikoani, wengine wazazi wenu wako hapa. Ni mara ngapi wazazi wanakushauri hata juu ya maisha yako, hata juu ya mwenendo wako? Je, umekuwa na utii kiasi gani? Ninajua je, vijana, kuna watu mnasumbua wazazi wenu hapa, huambiliki. Nataka niseme wewe hujui chochote. Yaani ujuaji wako wewe ni kama mtu anayeota usiku amepata mamilioni ya hela kashika mkononi, kuja kufumbua hivi, akili zikirudi hamna kitu. Ndio akili ya vijana. Nyie mnayekaa na wazazi, hebu niwaombe wasikilizeni wazazi wenu wanapowaasa, wanapowashauri. Hakuna mzazi atakayemshauri mwanaye vibaya. Kila mzazi anayekushauri maana yake anakushauri mambo mazuri. Unajua, ni mfano nikupe kiurahisi tu, Bwana Mchungaji Ulomba, wakati ulipokuwa mdogo mdogo uliwahi kuambiwa na wazazi wako kalale mchana? Hujawahi? Ah, pole sana. Ah, zamani ilikuwa hiyo haipo, si ndio mama Loviti? Ni msalagambo tu. Lakini sasa hivi jamani, baada ya kupata elimu, si mchana tunaambia watoto wewe nenda kalale. Wangapi wanaambia watoto wakalale? Wewe ni mzazi mzuri, jipigie makofi. Ehe. Matutuli njoo. Matutuli bado ni kijana, lakini ni kijana anayepevuka. Sasa unapata shida kumuona kijana kama huyu analala usingizi sasa. Wakati alipokuwa mdogo, wazazi wake walisema nenda kalale, akakunja uso, kaekti kwenda kulala, katokea mlango wa pili wa nyumba. Sasa hivi tunaamshana, we amka. Ndugu, kama hukulala ukiwa mdogo, uliichezea ile nafasi, sasa hivi hamna kulala. Huo ndio ukweli. Na kama kuna vita sisi wazazi tunayoipata ni kuamsha asubuhi watu wakaokote mana. Ukimpata mtu anayeamka mwenyewe ajisimamia mwenyewe, mshukuru Yesu mara mia mia. Vijana karibu wote ni kama wana ugonjwa mmoja, mama yao mmoja, baba yao mmoja. Ni usingizi kwenda mbele, lakini wanapenda wavae vizuri, wale vizuri, lakini hawajui. Leo mimi nimefurahi. Kwa nini mwachukie wazazi wenu? Hakuna mzazi aliyemwambia mwanaye cheza game hadi saa 9 usiku. Mami, najua vijana mnacheza magemu usiku, mnaangalia manini yale.
Masizoni au season? Hayo. Wazazi wameenda kulala, nyewe mnasema wamepitwa na wakati, hawana akili. Sasa fainali asubuhi unatakiwa uamke saa 11. Wewe umelala saa 9, si majaribu ya Ayubu? Hadi tunaingizana kutiana kwenye majaribu. Tunakwazana. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja. Vijana mpo? Twende basi turudie tena. Vijana mpo? Asema ndio, tupo, tupo kabisa. Haya, 1 2 3. Vijana mpo? Ameze wembe umkatekate aende kuzimu. Si ndio tunasemaga hivyo? Kiongozi Mama Mogasa. Halo? Uzembe huu tusiposikiliza ushauri hata kwa wazazi ni shida. Napenda vijana wangu mtumike nyumbani mwa Bwana, lakini pia huko nyumbani kwa wazazi, sikilizeni wazazi wanawaambia nini. Utumishi wako utakuwa na baraka. Madhara ya Samson kuto kuwasikiliza wazazi wake, matokeo yake akaishia kung'olewa macho. Nataka nizungumze na nyie vijana sasa. Wengine mna neema, wazazi wenu wako hapa. Wengine wazazi wenu wako mikoani. Wewe mwenzetu Mungu amekubarikia, hata unakula mboga ya mchicha ya Mama Mogasa, unakaanga na vitunguu na mafuta. Mzazi kule nyumbani hajui. Neema ikitokea ni zile nyanya za kienyeji, vile vidogo unapasulia juu tu, ti ti ti. Vijana, naomba muwakumbuke wazazi wenu huko nyumbani. Wangapi wana wazazi nyumbani? Uwe mkweli. Mimi na mimi. Nyoosha, usifanye hivi. Kwani una mashaka gani? Wewe nyoosha hivi nikuone. Wewe msungu, tena wewe wazazi wako mbali, wako Mikumi. Naambia sasa hivi tunaingia mwezi wa 8. Mzee msungu wewe akiwa jeshini ulikula hela zake. Uongo kweli? Kweli. Haya, toka Januari hadi sasa umembariki nini mzee msungu? Uwe mkweli, roho anakuona. Usiseme dada hajanipa, hakuna cha dada. Si unamtumiaga. Sema. Nimesema Januari hadi sasa hivi. Ulishambariki mama? Wewe unaniangalia sana. Hadi sasa hivi uwe mkweli, roho anakuona. Mama yuko Usukumani na baba yuko Usukumani. Nyie si wafugaji wa ng'ombe? Mimi najua wafugaji wa ng'ombe, Mama Mdamu, mzee wa mbali, wafugaji wa ng'ombe mara nyingi anaweza asilalie godoro akalalia ngozi. Na kama atalalia ngozi, maana yake hata kuvaa kaunda suti ni issue. Wewe uko mjini umeendelea, hebu niambie, ulishamnunulia baba yako kaunda suti hadi wakasema he, kuzaa mtoto wa kike kwa kweli ni nzuri, anakukumbuka. Ulishamnunulia, roho anakuona hadi ndani ya moyo. Mama, ulimshonea suti ya kike? Hey, mbona ndio nyingi? Nani mwingine alisema na wazazi hapo? Yaani iko shida. Nirudi kwa wanaume. Matutuli, usiangalie pembeni, unaniangalia mimi. Na umenyoosha, una wazazi nyumbani, si ndio? Mbona una midomo inatetemeka? Hautetemeki. Haya, nieleze ukweli. Toka Januari hadi sasa hivi umewapelekea nini wazazi? Na uwe mkweli ili uzembe usitukamate. Kama hamna, sema hamna. Hamna.
Je, ukiishiwa vocha unaweka au uweki? Unaweka vocha kutoka wapi? Si unabaranganya? Maana yake ni kwa uzembe tu, hata hatuwakumbuki wazazi. Huyo amejitoa muhanga, kuna wengine amebanisha. Na wengine hata nyumbani kwenu huwa hamwendi, mnaenda wakati wa misiba, hata misiba yenyewe hamwendi. Kumbuka mzazi alivyokulea. Kumbuka mzazi ilikuwa ama zako ama zake. Maanake atoke yeye hai we ufe, ama we ufe yeye awe hai. Na wakurekodi anarekodi kweli, sijui una mpango gani leo. Haya ni mambo ambayo wapendwa lazima tuyaelewe. Kosa mojawapo la Samson ni hilo, kuto kuwasikiliza wazazi wake. Na vijana wengi mnajifanya mnaelewa, huwa naona na mimi si mzazi wenu wa kiroho, ila niko kwa wazazi wa kimwili saizi. Yaani saa nyingine naongea na kijana anakuitikia vizuri, afu vijana wanasemaje? Anazungusha, anazungusha, anapotezea juu kwa juu. Hapo anadhani mimi nimesahau. Hapana, mimi siwezi kusahau. Wangapi waliozaliwa vijijini? Nyosha mikono. Ehe. Kule kijijini wapendwa, kama wewe ukupitiwa na chawa kichwani nakupa pole. Wangapi wanajua chawa? Na mimi waliwahi kuni hadi ile nini sijui DTT sijui ndo Kiswahili ya kuweka kwenye mahindi, unaweka huku alafu unafunga usiku ili wafe wale chawa. Sijui kama uliwahi kukutana nao chawa. Alafu kuna wengine wana mkosi ni chawa hadi Matekenya, yaani hadi Funza. Sasa turudi. Unajua nyie vijana nawafananisha na chawa ambaye yuko kwenye kichwa changu. Na unajua zamani tulikuwa hatunyoi nywele zaidi ya kuchoma na kibati kama kile cha chujio cha nazi. Kuna kichoma moto. Nyie saizi hawa mnasema wanachoma nywele. Zamani tulikuwa tunachoma wanaume. Cha cha zinanyooka. Mafuta ya alizeti kwa wingi. Wewe acha, tumetoka mbali. Sasa hivi ndio wanachoma wamama kwa manani malali ya saluni yani. Sasa nyie vijana ni kama chawa aliyoko kwenye kichwa changu, kama nywele za huyu mama zilivyo nyingi. Hivi mama, unaambie pamoja na wingi wa nywele zako, chawa akiwa anatembea hivi, huelewi anatoka huko anaelekea huko? Hutaelewa. Pamoja na nywele nyingi utajua. Akisimama mahali akisema yuko salama ajifiche, wewe utajua amesimamia hapa, si ndio? Unapeleka tena vidole viwili. Ndivyo mlivyo nyie vijana wa nyakati za leo. Mnaweza mkatuzungusha wazazi mkadhani hatujui. Tunajua wewe ni kama chawa, uko kwenye nywele zangu, unapofichama nimejua uko hapa, napeleka vidole viwili na kamata hii, namuua yule chawa. Tamanini kukubali ushauri wa wazazi wenu. Ndiyo umejazwa na Roho na mimi nimejazwa na Roho. Biblia inasema Roho huwatii manabii, ama Roho hutii roho mwenzake. Vijana, naomba muwe watulivu, maana wazazi wenu wanaishiwa nguvu. Nyie vijana wenye nguvu muwe na msingi mzuri. Mmenielewa nyie? Mmenielewa? Halo? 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 Unajua sisi vijana wa zamani, nakumbuka hata mimi mzee alipofariki, moja ya ulisi zikaniangukia nguo. Mimi nikasema nguo za mzee sivai bwana, za marehemu wapi? Wakanipa mimi nikagawa kwingine. Sijui mnielewa. Kwa nini nilikataa? Ndatafuta zangu. Mmenielewa nyie? Mmenielewa nyie?
Mmenielewa vijana? Kwanza shukuru Mungu umezaliwa mahali ambapo unaona kuna mwelekeo. Mwelekeo ule, hebu jifunze, hebu iga ule ushauri unaopewa, uuchukue, uutendee kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Samson kwa uzembe huo akajikuta yuko mbali. Laiti angewasikiliza wazazi wake, naamini hangefika alikofika. Halo. Kwa hiyo unapoendekeza tamaa za mwili na za nafsi na kujielekeza ama kuto kujielekeza kufuatilia mafundisho ya wazazi wako. Na wazazi tunaona walipomuonya yeye hakusikiliza, bali aliendelea au kuendeleza tamaa za mwilini. Kosa namba moja, hakuwasikiliza wazazi wake. Nini ambacho hakuwasikiliza? Jibu tunapata tamaa za wapi? Za mwilini. Kwa lugha nyingine, Samson akaendelea na ile tabia yake. Kosa la pili, alidharau wito wa Mungu, kwani alikuwa ametengwa na Mungu toka tumboni mwa mama yake. Jambo la kwanza, anadharau wazazi wake. Jambo la pili, alimdharau Mungu. Maana miongoni wenye neema ni mojawapo na Samson, anaitwa toka yuko tumboni mwa mamake. Anaambiwa mama yake, utakaye mzaa huyo mtoto ni mnaziri wa Mungu. Maana yake akamdharau na Mungu. Sababisho la kumdharau Mungu linatokana na kuwadharau wazazi. Na vijana wengi ama watu wengi nyakati za leo, unapodharau mashauri ya wazazi wako, hata huyo Mungu uliye naye, hata akisema na wewe unaweza ukamdharau. Sasa Mungu anaweza akasema na wewe kupitia wazazi wa kiroho, ukapuuza tu, ukapuuza tu.
Na nimefuatilia wengi ambao hamtoi hata michango kanisani. Nimejaribu kufanya utafiti, hamtoi huduma kwa wazazi wenu. Huo ndio ukweli. Na kama nimekuonea wewe, nifuate baadaye, nifuate. Kwa nini? Kwa sababu hujafanyika baraka kwa wazazi waliokuleta duniani. Utafanyikaje baraka kwa Mungu usiyemuona? Kila mahali kunakuwa kweli.
Naomba kama upo katika jina la Yesu ukatengeneze, ili uzembe huu usije ukakukamata. Amina watakatifu.
Amina.
Amina watakatifu.
Amen.
Maana yake na sisi tusidharau wito wetu, kama vile Esau katika sura ya 25 mstari wa 29 na 34. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza. Na ukisoma Ibrania 12:16 hadi 17, kumcha Mungu na kwenda katika vitu vingine, huo ni uasherati. Maana yake ulipaswa umche Mungu, wewe haumchi Mungu, unakwenda kwenye vitu vingine. Maana yake huna tofauti na mwasherati. Yoshua anasema chagueni leo mtakayemtumikia. Chagueni. Jiulize.
Ni mara ngapi umeweka vipaumbele kwenye mambo yako, halafu kwenye mambo ya Mungu ukatoa uzuri? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Amina watakatifu. Pia alidharau kuwa yeye ni nani. Jambo la tatu, maana yake alijidharau mwenyewe, hakujijua yeye ni nani. Ndivyo ilivyo hata nyakati za leo ndani ya kanisa. Mungu amekuokoa, Mungu amekuita, Mungu amekuweka hapa, unajidharau kuto kujijua wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Na huu sababu ni uzembe. Samson hakujua. Kama aishivyo Mungu, naomba usije ukajidharau. Tunaona matokeo ya kujidharau mwenyewe, hatimaye alipata madhara matano ambayo hata wewe unaweza ukayapata ukijidharau mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuliooa tupo? Afadhali, maana waliooa wamekaa kimya. Jamani, tuliooa nyoosha mikono juu. Wangapi mara kadhaa wameleta zawadi kwa wenza wao? Mbona mikono inashuka? Na wake zenu hapo hapo wengine wanaona. Mara ngapi umekuwa moyo ukiwiwa kutafuta kitu kwa ajili ya mkeo? Hata kama unacho au hauna, lakini zile fahamu zako tu. Si umenielewa? Fahamu zako tu zinawaza nini?
Unajua kuna wengine hapa kama Wahehe. Niseme Wahehe tabia zetu. Wahehe Iringa hawajui kutunza mwanamke. Delimo umekaa Makambako. Mhehe anajua kuoa. Basi. Sijui amnunulie nguo, sijui sabuni, hicho Mhehe hajui. Na kuna Mahehe mengi tuliookoka tumeingia na ile tabia ya Kihehe. Tumeoa lakini hatupendi wake zetu. Kama upo nyoshea mkono chini. Maana hiyo roho inakufuatilia. Bomoa hicho kinguzo, bomoa hicho kibanda. Ukitoka leo kuna msabula sabula, kamnunulia kokoko. Hata kama za mpira weka mnunulie. Na wewe mama ukiletewa, hata kama amenunua zote za kushoto, mpongeze. Nyama ni hela Wanyaro wa kiume. Maana yake wewe kama hata sio Mnyalo, hujawahi kununua vitu, zawadi, hata pipi. Umenielewa? Pipi. Na nyewe wanawake msitake mambo mengi, elewa mazingira. Akileta pipi, sema asante.
Amen.
Au ongea kama mwewe, asante. Mmenielewa? Amina.
Amen.
Maana mtakuja kuharibu na kina Musa. Wakioa itakuwa msalagambo ule ule. Karinga, unanielewa? Mwanamke anatunzwa. Mmenielewa nyie mliookoka mkaoa? Mmenielewa?
Amen.
Kulingana na mazingira, hata ukamwambia Mungu akubariki mama, si ni zawadi? Si ni zawadi? Haya, niwape siri. Mimi mke wangu, tafuta mke wako anapenda gani? Mke wangu mimi anapenda matango. Kwa hiyo mimi nikienda najua tango la 500 mama ya haya alimchemsha. Na nikileta kwa Joyce nimekuna moyo wake. Tango. Ndio maana analiheshimu hadi kesho. Miwa kwako sijui nini. Sijui umeelewa? Halo? Halo? Halo?
Mambo haya matano nikwambie nisikwambie? Maana niko nje ya muda, ndio maana nakuuliza. Haya, nikimbia haraka haraka. Madhara ya mambo matano. Jambo la kwanza, alipoteza asili.
Na huku wamemzunguka kumlinda. Maana yake alipoteza asili ya nguvu yake. Maana huko nyuma alikuwa anafanya hayo mambo pasipo kulindwa wala kuangaliwa. Halo? Halo? Jambo la pili, aling'olewa macho akawa kipofu. Hata wewe unaweza ukawa na macho lakini macho yako ni kipofu, huoni mambo ya roho. Jambo la tatu, naenda haraka bila kufafanua. Alifungwa na kutumikishwa. Na walifanya sherehe kubwa baada ya kumshika. Na hili ndivyo ilivyo hata nyakati za leo. Shetani anapofanikiwa kukukamata wewe, kule kuzimu wanasherekea. Wanasherekea kwa sababu ya uzembe wako. Halo? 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 Kwa sababu ya uzembe wako. Hilo ni zala la tatu. La tatu. Zala la nne, alisababisha Mungu adharauliwe. Kwa nini walifanya Mungu adharauliwe? Kwa sababu walifanya sherehe. Maana yake wanapofanya sherehe, yale maandiko tuliyoyasoma, wanasema Mungu wao au Mungu wake ameshindwa, ila Mungu wetu ameweza. Maana yake kushindwa kwako wewe kunasababisha huyu Mungu wetu adharauliwe. Anadharauliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya staili ya maisha yako unayoishi. Uzembe. Halo? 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 Hebu naomba ujitambue kwamba wewe ni sehemu ya ujenzi wa kanisa la Yesu, na Yesu anatukuzwa kupitia maisha yako. Zala la tano ni kwamba alikufa kifo cha aibu, japo alikuwa amefanya vifo vingi zaidi ya hivyo. Alikufa kifo cha aibu pamoja na kwamba aliyewaua walikuwa ni wengi kuliko aliyewaua akiwa na Mungu, lakini ni kifo cha aibu cha mnaziri wa Mungu. Usiangalie hapa, angalia mbele. Usivutwe na vitu vya muda, angalia vitu ambavyo vya thamani mbele yako. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Na kwa kweli shida kubwa iko kwa wanaume. Na hata aliyekamatwa na uzembe alikuwa mwanaume. Na mimi nimewapa huu mkutano kwa kuwategeshea mara ya pili. Niliwategeshea ilikuwa ni nini sijui, hamjaleta hela. Ile chakula cha familia. Familia si ndio nyewe wanaume mnasema mtoto wangu, mtoto wangu. Walioongoza kutoa hela ndogo, ngoja niwabomoe leo. Nyie wanaume kweli nyie mnapenda familia nyie? Na kuna siku Roho akinijia kwa lugha nyingine, nyie mtaandaa chakula cha familia. Familia na wake watakula chakula tulichoandaa si wanaume. Tunakwepa wajibu. Na naomba nyie viongozi pitieni jina baada ya jina na msome, huyu katoa hivi, huyu bado, huyu kapunguza, ili kama anakufa ajifie mwenyewe. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Lakini tunamshukuru Mungu, pamoja na kuwa alikufa kifo cha aibu, lakini Samson ukimsikiliza alitubu dakika ya mwisho. Anatubu kwa sababu alikuwa na muda. Siwezi kujua Maisha yako wewe. Unaondoka dakika ya mwisho, unaondoka kwa staili gani? Wengine ndege inaweza ikalipuka juu, wengine unapita gari kawagonga, hakuna toba pale. Ndio maana mimi napenda bwana, mgonjwa akiugua muda mrefu, ukiumwa muda mrefu unajua unajitengeneza. Baba nisamehe, unatubu hata dhambi ambazo hujawahi kuzifanya. Lakini kifo cha ghafla inategemea ulikuwa unawaza nini doli. Ulikuwa unawaza nini dakika hiyo ya mwisho unapotoka. Tamani kuwaza mawazo yaliyo mema. Amina. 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 Waza mawazo yaliyo mema. Angalia ni maeneo gani ambayo hata wewe umekuwa ni mzembe. Maana nimesema uzembe huu waweza kumkamata mtu yoyote. Sijajua nimekuwa ni mzembe kwenye mambo gani, ni kwenye huduma ama ni kwenye mambo ya kawaida ya mwili. Hebu naomba usiruhusu uzembe. Kuna mashauri ya wazazi, kuna mashauri ya kiroho, kuna mashauri ya watu wa Mungu wenzako. Usiseme wewe tu umeamua. Naogopa sana, namalizia. Ukikuta umemwambia mtu wa kwanza au hata hujamwambia, mtu wa kwanza amesema na wewe juu ya jambo hilo hilo, mtu wa pili amekusema wewe juu ya jambo hilo hilo, mtu wa tatu amesema juu ya wewe jambo hilo hilo. Tafadhali naomba uliache. Hao wote watatu hawawezi wakawa wanakuonea wivu. Wewe utakuwa hujaona tu kitu, hao wenzako wanaona. Hata kama sio watu watatu, mzazi wako amekwambia hivi, husikii, anakwambia hivi, husikii, anakwambia hivi, husikii. Nini kinachofuata? Atakuacha uende katika njia zako unazotaka kwenda wewe. Ndipo sasa ukengeufu unaingia. Maana hata mzazi wa kimwili ana muda wa kuonya na kuna muda anakukatia tamaa, amechoka. Amechoka. Hali kadhalika hata Mungu atakuonya, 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 la hausikii, atakuacha utembee kwenye njia ya upotevu. Naomba tuwe makini tunapokaa na wazazi, wawe ni wa kimwili, wawe ni wa kiroho. Hakuna mzazi ambaye atataka akuonye akufundishe kwenye uharibifu. Hakuna. Hakuna. Na hasa mnapofika swala la kumchagua mwenzi, mzazi humchagulii, ila kuna mashauri. Si mara nyingi kijana unaenda na mwezi unaotaka kufungia ndoa, si ndio? Wazazi watakwambia hapana, mwanangu po, mwezi huu ni mbaya, wenzako ndio kipindi cha kilimo. Unaonaje tuache kulima tuje kwenye harusi, halafu turudi tuwe hatuna chakula, tuendelee kukuomba wewe? Unaweza? Ndio maana wewe unaangalia, wewe unaweka mwezi wa 12 ama Januari, na unajua kuna wazazi wako pase kipato wanategemea kwenye kilimo, wale tunatoka mikoani. Wanakwambia mwanangu, weka mwezi wa 7 wa 8, tumelima hata mavuno, tutauza mavuno tupate na nauli ya kujia. Jamani, si wanakuanzia mema po, lakini wewe king'ang'anizi, mimi nimeamua ni mwezi wa 12, labda kwa kuwaheshimu sana nitapeleka mwezi wa kwanza. Yaani wewe wazazi unaanza kuwadindia namna hiyo, una adabu. Mpo vijana hapo mnashauriwa msikie. Na mimi naomba namalizia. Wazazi, watoto wenu wanayowasumbua nileteeni kwangu, wala sio umbea, ni haki. Nileteeni kwangu. Maana mimi naenda na staili tatu. Nikueleze staili tatu. Staili ya kwanza nitakuombea. Sawa. Staili ya pili nitakushauri. Staili ya tatu hunielewi, fimbo.
Bado ni mtoto. Na fimbo yenyewe naweza nikakucharaza fimbo ama fimbo ya kukubana utembee na mimi. Ukitembea na mimi ni fimbo. Maanake utafanya kile ninachotaka kufanya, hautaondoka.
Vijana wangu pale nyumbani walimcheka Msukuma mmoja. Kaja siku ya kwanza tumeenda naye kazini, akawa hawezi ugomvi, mimi nikaingilia nimsaidie kuweka vizuri. Tumekwenda, yeye kasimama pembeni, kashika kiuno. Baba, mimi si niondoke? Nikamwambia, unaondoka unaenda wapi? Si niende nyumbani maana nimesimama tu. Na mimi nikamwambia nenda. Wewe ndo kazi yako. Mimi ndo nakusaidia tu, nikuelekeze mfano. Wewe unasema unaenda nyumbani. Nikamwacha siku ya kwanza. Sasa huyu anijui. Siku ya pili nayo bado hajajua lile somo, nikamsaidia. Asa baba, mimi naondoka. Unaenda? Sasa nataka niende kule juu. Akatumia neno center. Niende center nikanunue kabocha. Nikamwambia uende center eh. Hii center unamwachia nani? Maana yake ndio umeniacha mimi. Ah, si wewe babu unafanya kazi. Nikasema huyu ana adabu, ngoja nitambana. Halo? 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 Baada ya siku mbili akasema mamangu anaumwa sana, naomba hela tumtumie Mwanza. Nikasema wewe, kwani wewe ungekuwa ufanyi kazi angepata wapi hela? Lakini nikajua huyu, yani mwezi hajamaliza. Nikajua huyu anataka kutoroka. Nikampa 20,000. Akasema baba, kama hauamini twende wote ukashuhudie. Nikamwambia wewe acha ujinga huo. Si unaweza ukampanga rafiki yako ukasema ndo mama yako. Unafikiri mimi sina akili? Nikamwambia wewe nenda mwenyewe. Kama unatoroka toroka. Na kweli bwana alitoroka. Sasa akajua yameniwini kweli kweli. Kumbe mwenzake anajua jamaa anataka kutoroka. Naomba nyie vijana mnapopata neema itumieni hiyo neema.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante.